Ligi ya Muungano ilikuwa kiungo muhimu katika maendeleo ya soka kati ya bara na visiwani. Iliwaweka pamoja wachezaji, wapenzi na mashabiki wa kabumbu wa pande zote mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ilikuwa ni vigumu kubashiri nani anaweza kuibuka mshindi pale tu timu mbili zinapokutana, iwe ya bara au Unguja, na mara nyingine hata Jamhuri kutoka Pemba. Majina ya wachezaji kama Saif Khalfan Bebeto, Amul Aziz, Mbegu Mohamed, Abdul Maraika na Isa Mhadhiri Rambo, hayo yote yalipata umaarufu mkubwa kote hapa nchini. Timu zenye asili ya mitaa kama Kikwajuni, Mlandege, Malindi, Ujamaa nazo zilikuwa moto wa kuotea mbali.
Tunakutana na mmoja kati ya walinzi nguli, walinzi kisiki wa enzi hizo, akiichezea timu ya KMKM, mabingwa wa zamani wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kikosi maalum cha kuzuia magendo, Abdallah Maulid. Tunataka kujua ni pale ambapo mlipotwaa ubingwa kwa mara ya kwanza mwaka 1984 kwa kuwafunga Simba mabao 2-1, kisha mkanyimwa lile kombe lenu. Hebu tueleze ilikuwaje? Huu ni mchapo ujue.
Tukio ambalo katika maisha yangu sitalisahau kwanza. Kama umenikumbusha, ni tukio ambalo katika maisha yangu sitalisahau. Na kwa sababu gani? Kwa sababu wakati ule KMKM ilikuwa moja kati ya timu kali sana Tanzania mpaka Afrika Mashariki mpaka Afrika nzima, kwa sababu kwa kweli tulikuwa tunashiriki mashindano ya Afrika. Kwa hivyo tukio lile bwana, tena umenikumbusha. Ilikuwa ni hivi. Kwanza ilikuwa ligi ya Muungano. Ligi ya Muungano bwana, ambayo leo mimi nasikitika sana viongozi wa ZDC wamechangia kuondoshwa kwa ligi ya Muungano. Ligi ya Muungano ilikuwa mashindano magumu sana na mashindano ambayo yalikuwa yakisaidia sana timu za Zanzibar. Na ndio maana hata wakati ule uteuzi wa Taifa Stars, wachezaji wote wanaotoka Zanzibar wakionekana Taifa Stars, ilikuwa watu wanasema huu possible, hamna tatizo. Sasa ile ilikuwa ni mwaka 84 na ilikuwa timu mbili bara na timu mbili visiwani. Timu mbili za bara ilikuwa Pamba na Simba ya Dar es Salaam, na kule Zanzibar ilikuwa Small Simba na KMKM. Mechi yetu ya mwanzo tulicheza Zanzibar, tukacheza na Small Simba, wakatufunga goli 3-1. Baadaye wakaja Pamba ya Mwanza, tukawapiga sisi 3-0, wakaondoka wakarudi kwao, wakarudi Dar wakacheza na Simba. Sisi tukaondoka tena Zanzibar kuja Dar kucheza na Simba, Simba akatufunga goli 1. Tukarudi tena Zanzibar tukacheza na Small Simba tukawafunga goli 1-0. Sasa tukafanya safari ya kwenda Mwanza kwenda kucheza na Pamba. Kwa kweli nataka nikuambie timu za wakati ule, mpira ambao unachezwa wakati ule na sasa, mimi nasema tofauti. Na ninajiamini kabisa. Maana Pamba ya Mwanza ilikuwa si mchezo. Wakina Khalid Bitebo ilikuwa hatari.
Zambwela
Basi tulikuwa ndo kuwafunga Pamba kwao goli 1-0.
1-0.
Sasa tukarudi tukamalizia Zanzibar, tukacheza na Simba. Small Simba wakamalizia Pamba Mwanza, wakaenda kwao. Kwa hivyo finali ile ilikuwa tarehe 22 Agosti.
22?
No, 22 Oktoba.
Oktoba 22,
1984. Mpira ule naukumbuka mpaka leo. Mchezaji ambaye Simba alikuwa hatari, Zamon Mogela.
Golden Boy.
Na mimi nilikuwa nakaa na Sunday Juma, alikuwa anaitwa Pikipiki. Lakini nikamwambia leo pikipiki yako hapa mimi naitia mchanga. Kwa hivyo goli la mwanzo akapata marehemu Mchamisi dakika 10 ya mwanzo. Goalkeeper wa Simba alikuwa Idi Pass.
Faza huyo.
Goli la upande wa saa. Lakini nawasifu sana wachezaji wa pande zote mbili. Tulicheza mpira. Watazamaji walikuwa wanaingia mchana saa 6 Zanzibar kuja kuangalia ligi kuu ya Muungano, kitu ambacho siku hizi hakuna. Kwa maana kwamba mpira sasa hivi Zanzibar mimi nasema hakuna. Tena nazungumza bila kumumunya maneno wala kupepesa macho. Mpira Zanzibar sasa hivi hakuna, na kiwango cha soka kinagaragara.
Na vipi ikitokea kwa mfano mechi wanacheza Simba na timu moja kubwa ya Zanzibar ama Yanga na timu moja kubwa ya Zanzibar, wale wanapopokea wale mashabiki wanapokeaje?
Mashabiki wa Simba na Yanga bwana Zanzibar weshi bwana wapo. Hizi timu wanazipenda sana. Lakini kwetu sisi walikuwa wanatushangilia kwamba hizi timu sisi tulikuwa tunakula sahani moja. Hizi Yanga, Simba, Pani, Coastal Union, Maji Maji ya Songea.
Pamba ya Mwanza. Sisi tulikuwa tunakula sahani moja.
Haya, sasa nani alianza kupata bao? Simba ndo alianza kupata.
Tulianza sisi, Mcha Hamisi marehemu.
Akafunga goli.
Zamoni Mogela karejesha. Kipindi cha pili dakika 10 bado kumalizika mpira, Hamisi Masiga akaweka bao la pili.
Mtu nasikia alikuwa hatari sana kwa vichwa.
Yaani Hamisi Masiga, Mcha Hamisi kwanza alikuwa hatari kwa vichwa. Mcha Hamisi alikuwa hatari sana kwa vichwa. Na mpaka Taifa Stars amefika Mcha Hamisi.
Sasa,
Tena na hata akiweko mbele mimi ndo najisikia Mcha Hamisi. Akiwa siku hiyo hayuko Mcha Hamisi mbele, sijisikii vizuri, nakuwa na wasiwasi.
Kwa kawaida kombe huwa linapelekwaga kule ambapo kwenye mwelekeo kabisa timu inakuwa bingwa. Baada ya hapo sherehe zenu za kukabidhiwa kombe.
Na hata sisi tulikuwa tumeshinda pale, tulikuwa tunajua kombe liko juu pale. Tunakwenda pale kombe hatulioni. Yaani bwana tulikasirika. Na mie mmoja nilikasirika kwa sababu tumefanya kazi kubwa kiwanjani.
Umeshawaambia pale watoto huko wakina mama.
Na viongozi wa Fati walikuwepo bwana.
Njooni.
Walikuwepo kina El Maamri. Mimi nakumbuka mpaka leo. Tunawauliza kombe liko wapi, wasema eti wamelisahau. Mimi nafikiri walikuwa na bingwa wao mfukoni. Lakini Mwenyezi Mungu akawaambia hata bingwa ninaye mie leo. Yes, bingwa alikuwa KMKM. Lakini siku ile bwana tukasema hata madhali tushaandaa sherehe, na sherehe zilikuwa na mkono wa kiserikali, viongozi wa serikali walikuja kwenye sherehe. Kwa hivyo itakuwaje sisi tukaja Dar es Salaam bwana kuchukua kombe letu saa 6 usiku?
Hamjasubiri?
Hatusubiri, hakuna kusubiri. Sasa unajua tulikuwa askari bwana. Askari na raia inakuwa tofauti.
Sasa mmeshindwa kufanya subira?
Hakuna subira kwa sababu mipango ishaandaliwa. Viongozi wa nchi wako nani bwana? Mpo juu.
Sasa pale
Sasa kombe halipo, tufanye sherehe kombe halipo. Wewe ungekubali?
Wale ZFA ambapo ndio chama cha soka Zanzibar wao walisemaje?
Tuliwaambia bwana, tunakuchukueni twendeni Dar es Salaam tukachukue kombe.
Mmewatia ndani ya boti.
Tukawatia ndani ya boti. Saa 6 usiku tushaingia hapo bandarini. Unajua binadamu unatakiwa useme ukweli.
Fati kwanza Kipindi Fati alikuwa wakuu wa Fati nani na nani?
Namkumbuka mimi El Maamri.
Basi.
Ndio nilikuwa namkumbuka, viongozi wengine nimewasahau. Na binadamu unatakiwa uwe mkweli. Mimi leo nasema kweli.
Na mlipomuuliza El Maamri ilikuwaje akasema?
Sisi ilikuwa hakuna kuuliza. Hodi tumekuja, kiongozi wetu mmoja wa ZFA akaambia bwana, nimetumwa na viongozi wa serikali ya mapinduzi Zanzibar. Nimetumwa kombe, kesho kuna sherehe kubwa. Mzee El Maamri alitoka. Alitoka akaenda akatoa kombe akatupa.